Naam, sura ya 4 inaendeleza matukio ya usiku kijijini Mokowe. Usiku huo wakimbizi walihisi uchovu mwingi kutokana na kutembea mwendo mrefu. Zingo aliona heri akisome kitabu alichokibeba cha Mshale wa Matumaini ili kujiongezea matumaini. Baadaye chakula kiliiva, akala na kulala. Huku akiwa amelala aliweza kuota. Ndotoni alikuwa akiichezea soka timu yake ya Nomads iliyokuwa ikishindana na Ngorongoro. Ingawa alifanikiwa kuifungia timu yake magoli mawili, wapinzani wao waliyakomboa na kuwashinda. Timu yake ilimshambulia refa alipokataa kuwaongezea muda wa ziada, jambo lililowafanya wenzao kuingilia fujo hiyo. Alikimbizwa na mchezaji aliyeshika gongo mkononi. Juhudi za kumrai amsamehe ziliambulia patupu. Akiwa karibu kumpasua kichwa, Zingo alipiga unyende mkubwa sana. Hapo ndipo alipogutuka na akabaini kuwa ilikuwa ni ndoto tu. Safari ya kuelekea Gera ilirejelewa asubuhi na mapema. Mzee Msambale aliongoza kikundi cha watu wasiopungua 20. Aliwahimiza wasife moyo kwani walikuwa karibu kufika mpakani Gera. Njiani walimpoteza Bizulu aliyeelemewa na mwendo wa masafa marefu. Kifo chake Bizulu kilimhuzunisha Zingo na wenzake sana. Baada ya kuulaza mwili wake kichakani, waliendelea na safari. Hatimaye walifanikiwa kufika Gera mwendo wa saa 10 jioni. Baada ya kusajiliwa kama wakimbizi, walikabidhiwa mahema yao ili kuanza maisha yao pale kambini. Na huo ndio mwisho wa muhtasari wa sura ya 4. Tunayo maswali mawili ambayo mwanafunzi inafaa ayajaribu. Na swali la kwanza ni matukio katika sura hii yanafanyika wapi? Au mandhari ya matukio yanayofanyika katika sura hii ni wapi? Na swali la pili, unajifunza nini katika sura hii? Mwanafunzi akaweze kueleza.